If you want to make good banquet,
Kama utafanya sherehe kubwa sana au nzuri sana,
will not produce regeneration.
hauwezi ikakufanya ukazaliwa mara ya pili.
God help us.
Mungu atusaidie sana.
On how we can get regeneration.
Namna gani tutakapozaliwa mara ya pili?
But regeneration comes through believing Jesus Christ only.
Kuzaliwa mara ya pili kunakuja kwa kumwamini Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Regeneration we can get through believe Jesus Christ.
Kuzaliwa mara ya pili kunakuja unapomwamini Yesu Kristo.
Regeneration comes through receiving Jesus Christ.
Kuzaliwa mara ya pili kunakuja au kupitia kumwamini Yesu Kristo.
We can see First John here,
Tutaenda kuangalia Yohana wa kwanza, waraka wa Yohana wa kwanza,
chapter 5, verse 13.
Yohana wa kwanza sura ya 5. Nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la Mwana wa Mungu.
Pray Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
I have said here,
Tumeona hapa
regeneration comes through believing Jesus Christ.
kuzaliwa mara ya pili kunakuja unapomwamini Yesu Kristo.
When you was sin,
Unapokuwa dhambini,
you was living with many things there.
unapokuwa kule unakuwa kuna vitu vingi kule, ni dhambi.
You was did bad things before our Lord.
Utafanya vitu vibaya mbele za Mungu.
You was did bad things before our Lord.
Utafanya vitu vibaya mbele za Mungu. Ulifanya vitu vibaya mbele za Mungu.
But after receive Jesus Christ,
Baada ya kumpokea Yesu Kristo,
after believe Jesus Christ,
baada ya kumwamini Yesu Kristo,
you can get good life.
unapata maisha mazuri.
You can get new life.
Utapata maisha mapya.
You can get new exchange through blood of Jesus Christ.
Utapata mabadiliko mapya kupitia neno la Mungu.
Even today,
Hata leo
we ought to submit our life before our Lord.
inapaswa inakupasa umkabidhi maisha yako kwa Yesu.
We ought to submit our life before our Lord.
Inatakiwa ukabidhi maisha yako mbele za Bwana.
Why?
Kwa nini?
Because Jesus Christ himself
Kwa sababu Yesu Kristo yeye mwenyewe,
already give us good life.
kwa sababu ametupa maisha mazuri,
Already show us good way to pass.
kwa sababu ametuonyesha njia nzuri ya kupita.
Through name of Jesus Christ, we can get healing.
Kupitia jina la Yesu Kristo unapokea muujiza,
We can get salvation.
unapata wokovu, unapata nguvu,
We can get power. We can get confidence.
unapata ujasiri.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So today,
Kwa hiyo leo
I have told you that
nimekwambia kwamba
we need to have regeneration.
unahitaji kuzaliwa mara ya pili.
We need to submit our life before our Lord.
Unatakiwa ukabidhi maisha yako mbele za Mungu, ufanye vitu vizuri mbele za Mungu, mbele za Bwana,
To do good things before our Lord. To proclaim word of God.
kutangaza neno la Mungu.
For people who didn't know word of God. For people who didn't know word of God.
Watu ambao hawajui neno la Mungu,
We have our parents there.
tunao wazazi wetu pale,
We have our relatives there.
tunao ndugu zetu pale,
They didn't know word of God.
hawajui neno la Mungu.
So on how you are be silenced.
Kwa nini unabaki kuwa kimya
After receive Jesus Christ, you have new life.
baada ya kupokea Yesu Kristo? Kwa hiyo unao maisha mapya, maisha mapya,
You have new word from Jesus.
unayo njia mpya.
So you ought to proclaim word of God
Kwa hiyo unatakiwa uhubiri neno la Mungu, kutangaza kwa wao
for them, in order to receive Jesus Christ.
ili wampokee Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Now I want to end here.
Umeona hapa kuhusu kuzaliwa mara pili.
I have said that
Nimesema kwamba
regeneration, it comes through believe Jesus Christ.
kuzaliwa mara pili kunakuwa kwa kupitia kumwamini Yesu Kristo.
Regeneration we can get through blood of Jesus only.
Kuzaliwa mara pili kunakuja kwa kupitia damu ya Yesu Kristo.
No one who able to change our life without Jesus Christ.
Hakuna mtu mwingine atakaye kutufanya kutubadilisha kama Yesu.
No one who able to change our life
Hakuna mtu mwingine anayeweza kutusaidia, lakini Yesu Kristo
but Jesus Christ already died there on cross
tayari ameshakufa msalabani kutuponya sisi, kutuokoa sisi, kubadilisha maisha yetu, kubadilisha mawazo yetu, kubadilisha tabia zetu.
to heal us, to save us, to change our life, to change our mind, to change our character. Now we are sons of God.
Sasa ni wana wa Mungu.
We are children of God.
Sisi ni watoto wa Mungu.
So we want to proclaim word of God because we have new life, because we have confidence, because we have new changing through Jesus Christ.
Tunatakiwa tutangaze habari ya Mungu. Tunao maisha mapya kwa sababu tunao ujasiri, kwa sababu tunao mabadiliko mapya kupitia Yesu Kristo.
So my fellow students,
Kwa hiyo rafiki mpendwa mwanafunzi mwenzangu, tunao kazi ya kufanya.
we have work to do. We have work to do.
Tunayo kazi ya kufanya baada ya kumpokea Yesu Kristo.
After receiving Jesus Christ, now we ought to proclaim word of God, to tell them about Jesus Christ.
Sasa inatupasa kutangaza neno la Mungu, kuambia kuhusu Yesu Kristo.
He died there on cross for us.
Alikufa msalabani kwa ajili yetu.
We have confidence for him.
Tunao ujasiri kwake.
So,
Kwa hiyo
to proclaim this word,
kumbuka kutangaza neno la Bwana.
like Isaiah.
Kwa mfano wa Isaya alisema,
He was said, Spirit of the Lord on me
Roho wa Bwana yu juu yangu
to proclaim word of God
kutangaza neno la Bwana
for people who didn't know word of God.
kwa wale ambao hawamjui Bwana, hawajui neno la Bwana.
We have work to do.
Tunayo kazi ya kufanya.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
I want to pray our Lord.
Napenda kwenda kumuomba Mungu.
And before pray, we want to repeat our song.
Napenda kwenda kurudia wimbo wangu.